إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول سبحانه سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من النار. Ndugu zangu katika imani, usikum bitaqwa Allah subhanahu wa ta'ala, fa inna taqwa sababu limafazati fi hadhihi ad-dunya wal akhirah. Yaqulu subhanahu wa ta'ala, inna lilmuttaqina mafaza. Nausia pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakuna mafanikio ambayo yatakayoweza kupatikana hapa duniani na kesho akhera isipokuwa Muislamu atakapoweza kushikamana na ucha Mungu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, inna lilmuttaqina mafaza, hakika wana ufaulu wale ambao wenye kushikamana na ucha Mungu. Ufaulu huo ni upi? Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika sura Maryam, tilka aljannatu allati nurithu min ibadina man kana taqiya, hiyo pepo ambayo tuliyoielezea katika Qur'ani sifa zake na mambo yake mazuri mazuri, tunawarithisha au tunawapa wale ambao wenye sifa ya ucha Mungu. Ndugu zangu katika imani, tukiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tupo katika siku tukufu ya Ijumaa, Waislamu wanakusanyika katika misikiti, wanakumbushana katika masala mazima ambayo yanaweza kuleta manufaa katika dini yao na dunia yao kwa ujumla. Leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, hutuba yangu itaelezea fadhila kubwa, faida kubwa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, faida ambayo haipatikani katika miezi mingine, faida ambayo wanadamu wanaiendea mbio kuipata hiyo faida, wazazi ambao wenye watoto wao wanaiendea mbio sana kuipata hiyo faida. Uislamu si faida yoyote bali atarbia, malezi. Mwezi mtukufu wa Ramadhani unatulea sisi Waislamu katika mambo mbalimbali. Miongoni mwa mambo hayo, yurabbil insanu ala taqwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ramadhan inamlea mwanadamu katika kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ucha Mungu ni kujikinga kati yako wewe na baina ya adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo faida kubwa hii ambayo, au ndiyo malezi makubwa ambayo imeletwa Ramadhani, imeletwa kwetu sisi Ramadhani ili tuwe wacha Mungu. Hebu msikilize Allah subhanahu wa ta'ala pale ambapo aliposema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi wale ambao mlioamini. Hakusema Allah subhanahu wa ta'ala enyi watu, hakusema Allah subhanahu wa ta'ala enyi Waislamu, bali amesema enyi waumini, mmefaradhishiwa nyinyi kufunga kama walivyofaradhishiwa wale ambao waliopita kabla yenu, la'allakum tattaquna, ili mpate kuwa wacha Mungu. Kwa hii ndio faida moja ambayo kubwa ambayo sisi Waislamu, sisi waumini tunataka tuishi nayo. Unamwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Ramadhani, basi pia vile vile baada ya Ramadhani unatakiwa vile vile umwogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini katika faida nyingine, katika malezi mengine ambayo Ramadhani inatolea sisi Waislamu, al-ikhlas ala Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumtakasia yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tufanye matendo yetu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na si kwa ajili ya vitu vingine na si kwa ajili ya watu wengine. Saum imeletwa ni siri kati yako wewe mfungaji na baina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unaweza wewe ukafanya ibada nyingine kwa ajili ya watu fulani wakuone. Unaswali ili mtu fulani akuone, unatoa sadaka kwa ajili mtu fulani akuone, lakini unafunga, hiyo ni siri yako wewe na baina Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi Waislamu humu ndani tulikuwa msikitini, inawezekana sote tukasema tumefunga, lakini kuna baadhi wengine hawajafunga. Hatuwezi kukujua kama hujafunga, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anakujua. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin, na wala hamkuamrishwa nyinyi Waislamu isipokuwa muabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala hali ya kumtakasia yeye dini yake. Ibada zote ambazo unazozifanya ndugu yangu katika imani, fanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na wala usifanye kwa ajili ya mtu mwingine yote. Ibada ambayo ndani yake ina ria, ibada ambayo unafanya kwa ajili ya kitu chingine, hiyo ibada imeenda hali jojo, kwa maana ibada yako hulipwi kitu chochote kile mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama utafanya kwa ikhlas, kwa kumtakasia yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala tu, mimi nafunga si kwa ajili ya kitu kingine, si kwa ajili mtu fulani anilipe, si kwa ajili ya watu fulani wamefunga na mimi nifunge, bali ninafunga na taraji radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala nizipate. Bali ukifanya hivyo ndugu yangu katika imani, utakuwa wewe umelelewa na hii Ramadhani. Ndugu zangu katika imani, ama katika malezi mengine ambayo Ramadhani inatulea sisi Waislamu, yurabbi al-insanu ala sabri ala anwa'iha, inamlea mwanadamu katika kufanya subira juu ya zile aina zake za subira ambazo wanazuoni wamezielezea. As-sabru ala ta'ati llah, as-sabru ala ma'siyati llah, was-sabru ala aqdari llahi al-mu'lima. Kufanya subira kwa ajili ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, kufanya subira kwa ajili ya kutomwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pia vile vile kuwa na subira katika kadari za Allah Subhanahu wa Ta'ala zenye kuumiza. Ndugu yangu katika imani, unafunga wewe kwa ajili za radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala uzipate, lakini pia vile vile unafunga wewe kwa ajili ya kujiepusha na maasi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza, lakini pia vile vile unafunga kwa ajili kufanya subira kwa zile ambazo kadari za Allah Subhanahu wa Ta'ala zenye kuumiza. Unafunga njaa, hii ni kadari inaumiza. Unakaa na njaa kuanzia asubuhi mpaka jioni, tumbo linaunguruma ndani, ni njaa, ni subira hiyo. Lakini unafunga kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kumtii, lakini unafunga pia vile vile unajiepusha na mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaharamisha. Ndugu yangu katika imani, pia vile vile katika malezi ambayo mwanadamu yanamlea, Muislamu yanamlea katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, as-sabru ala alqiraati alquran, tarbiyatu ala qiraati alquran, inatulea sisi Waislamu juu ya kusoma Qur'an. Mwezi huu ndugu yangu katika imani, mwezi ambao umeteremshwa Qur'an, lakini ma'al asafi shadid, masikitiko makubwa, misikitini kuna misafu mingi, lakini wasomaji Qur'ani ni wachache. Aina almuslimun, wapo wapi Waislamu? Watu wameshughulishwa na dunia. Ndugu yangu katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ambao umeteremshwa ndani yake Qur'an, hudan linnas, hiyo Qur'ani ni uongofu kwa watu, wabayinati minal huda wal furqan, na yenye kubainisha uongofu na inabainisha kati ya haki na batil. Leo tuko katika mwezi 9 au 10. Hebu jiulize ndugu yangu katika imani, ushasoma juzuu ngapi mpaka sasa hivi?
Kuna baadhi ya Waislamu tayari washakamilisha msafu mzima. Kuna baadhi ya Waislamu ndio kwanza juzu mbili. Kuna baadhi ya Waislamu hata juzu moja hajamaliza. Huu ni msiba ndugu yangu katika imani. Mwezi huu wa Ramadhani umeshusha Qur'an, inatulea sisi wanadamu tuwe tunasoma Qur'ani kwa sana, kwa sababu thawabu zake zinazidi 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 sana. Ndugu zangu katika imani, lakini pia vile vile katika malezi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani inatulea sisi ala salati ala waqtiha. Ramadhani inakulea wewe mwanadamu Muislamu juu ya kuswali katika wakati wake. Baadhi ya Waislamu ndugu yangu katika imani, katika miezi mingine hawaswali ndani ya muda wake, lakini sasa hivi ikiadhiniwa dhuhuri, alasiri, utaona safu nyingi zimepangwa huko watu wanaswali ndani ya muda wake. Kwa hivyo hivyo kama unavyoswali ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, baada ya Ramadhani unatakiwa vile vile udumishe, kwa sababu Ramadhani imekulia wewe kuswali ndani ya muda wake. Hivyo hivyo unatakiwa udumu na malezi hayo. Lakini baadhi ya Waislamu kabla ya Ramadhani walikuwa hawaswali kabisa, lakini baada ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani tu wameanza kuswali. Hayo ni malezi ndugu yangu katika imani, imekulia wewe katika kuswali. Basi baada ya Ramadhani tafadhali usije ukaacha hiyo swala yako. Allah subhanahu wa ta'ala asema, hafidhu ala salawati wassalati alwusta wa qumu lillahi qanitin, hifadhini swala na swala ya katikati, yani salatu al-asr. Baadhi ulama yaquluna salatu al-asr, swala ya alasiri. Wa qumu lillahi qanitin, na simameni kwa Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa wanyenyekevu. Kwa ndugu yangu katika imani, Ramadhan inakulea wewe juu ya kusimamisha swala tano. Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu anasema, la hadha fil islam liman taraka as-salah, hana hadhi mtu yoyote katika Uislamu kwa yule ambaye mwenye kuacha swala. Ndugu yangu katika imani, ukiwa wewe unaacha swala tano, jua kwamba wewe huna hadhi yoyote katika Uislamu, bali utakuwa miongoni mwa watu madhalili sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ananukuu baada ya Uislamu, baada ya watu kuingia peponi na wale ambao waliofanya makosa kuingia motoni, wale watu wa peponi watauliza watu wa motoni, ma salakakum fi saqar, ndugu zetu sisi, ndugu yetu sisi nyinyi, nini kilichowafanya muingie katika moto wa Saqar? Wale watu watasema huku wanajuta, huku wanalalamika, wanahuzunika, qalu lam nakum minal musallin. Jibu la kwanza kabisa ambalo watakaweza kulitoa wale watu wa motoni si kwamba walikuwa si Waislamu, ni Waislamu, lakini wao walikuwa hawaswali. Qalu lam nakum minal musallin, sisi tulikuwa hatuswali duniani, tulikuwa tunaswali ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tu, kwa ajili ya kwamba tuliambiwa mtu akifunga bila kuswali funga haikubaliki. Kwa hiyo tulikuwa tunaswali kwa ajili ya Ramadhani. Baada ya kuisha Ramadhani na sisi tukaacha swala. Kwa ajili hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa huu moto. Kwa ndugu yangu katika imani, mwezi mtukufu wa Ramadhani unakulia wewe katika kuswali swala tano. Basi baada ya Ramadhani unatakiwa udumishe hiyo swala yako, bali ukiacha kwamba wewe ulikuwa unaswali katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, man kana ya'budu Ramadhana fa inna Ramadhana sayantahi wa man kana ya'budu Allaha fa inna Allaha hayyun la yamut. Yoyote yule ambaye atakayekuwa anaabudia Ramadhani, hakika Ramadhani itaisha tu, lakini yule ambaye anayemwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala ajue kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo hai na wala hafi. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum min al ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Usikum marratan thaniya bitaqwallahi subhanahu wa ta'ala, ala faqad faza alfaizun. Ndugu zangu katika imani, nawasia kwa mara pili pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala zima ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Mafanikio ya hapa duniani na kesho akhira yanapatikana pale ambapo mwanadamu utakapoweza kushikamana na ucha Mungu. Tumekumbushana katika faida nzito ambayo inapatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Faida hii ni malezi. Lakini katika malezi tumeelezea baadhi ya vipengele. Kuna mambo mengi ambayo Ramadhani inatulea sisi Waislamu, lakini kutokana na muda, hii ni khutba si muhadhara, bali tunakumbushana baadhi ili tu baada ya Ramadhani tuwe tumeleleka vizuri, ndugu zangu katika imani. Wewe ndugu zangu katika imani, hakuna budi sisi Waislamu kama Ramadhani inapokuja hivi, basi tujipambe nayo vizuri, ili ikiisha Ramadhani tuwe tuna athari ya Ramadhani. Isiwe Ramadhani inaisha na wewe unabadilika kabisa. Kama mtu ulikuwa na maneno mazuri, unakuwa na maneno mabaya. Kama mtu ulikuwa unajitolea sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, baada ya Ramadhani unakuwa moyo ushakuwa mgumu. Kama wewe ulikuwa unaswali ndani ya wakati wake, baada ya Ramadhani huswali tena, utakuwa ndugu yangu unajidanganya mwenyewe, bali humdanganyi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo basi ndugu yangu katika imani, ala tunahusia, Ramadhani inaondoka hiyo, usije ukasema kwamba mimi nitakuja kufanya ibada au nitakuja kutengeneza katika Ramadhani nyingine ijayo. Tulikuwepo nao katika Ramadhani iliyopita, sasa hivi hawapo. Lakini sisi pia vile vile tutakuja kuondoka. Inawezekana Ramadhani hii tusimalize tukaondoka, au Ramadhani tukimaliza Ramadhani ijayo tusiwahi. Kwa hiyo tengeneza sasa hivi ndugu yangu katika imani, katika Ramadhani hii kabla hujaondoka hapa duniani. Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru Allaha al-jalila yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un wa aqimis salah.